Kilo moja huwa ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Ni shilingi 250 mpaka shilingi 300 na hamsini kwa kilo moja.
Sasa hivi ni 550. Unaona jamani?
Yeah.
Hiyo ni hatua.
Yeah.
Inaweza ikasaidia kunyanyua hali za maisha ya wakulima.
Na kwa taarifa tu Mheshimiwa Waziri, yani hii farm gate price ya mtama iko juu kuliko hata mahindi mbali tu,
Yes.
Eh bwana.
kwa sababu mahindi hata sasa hivi prospect ni kwamba yataendelea kushuka. Sasa hivi bei iko kati ya 400 na kushuka, lakini kwa namna mavuno yalivyo nategemea kwamba gunia la kilo 100 litauzwa chini ya shilingi 30,000 au chini ya hapo, kwa sababu hata stoko za mwaka jana kwa watu wengi bado zipo.
Bado zipo. Sasa stock zipo. Kuna maeneo nasikia polisi wanakimbiza kimbiza watu wanaosafirisha mahindi, na hili niseme tu hapa, nitoe wito, haimsaidii mkulima. Ndugu zetu wa usalama, ukiona mtu anabeba mahindi anasafirisha kutafuta soko, msimu harasi, haitusaidii. Kwa sababu kama unavyosema hapa, kuna mahindi ya msimu uliopita bado hayajauzwa. Sasa tunavuna tena mengine, gharama ya kulima ni kubwa. Na hili nalisema nje ya hii ziara ya hapa, kwa sababu nimepigiwa tena simu, sijui gari imekamatwa, polisi wanakamata gari la mahindi. Tuache, haitusaidii. Sisi wote tunatakiwa tuwawezeshe wakulima. Hilo la mahindi, na kwa sababu Kibaigwa hapa ni sehemu kubwa ya mahindi vile vile. Na mnafahamu changamoto hiyo. Sasa ukisikia mahindi yanatoka hapa yanataka kwenda huko mpakani huko. Sasa sisi badala ya kusaidia watu wetu wauze, polisi wanawakimbiza. Kwani mahindi bangi? Mahindi ni bangi? Badala ya kuwasaidia uzeni, uzeni, uzeni ili wakulima wapate hela, mnataka kuwakamata, mnataka kuwakamata. Mimi naomba nitaongea hata na mkuu wa polisi na majeshi ya akiba yote hawa wanamgambo. Tusiharasi hawa wakulima wetu. Tunahitaji masoko. Yaani hali yetu ya masoko kwenye soko la mahindi tuna changamoto kubwa. Inachonisikitisha sana ni pale nasikia mahindi yametoka Kibaigwa, yametoka Katavi, yametoka wapi, yanapita Ambamba karibu na mpaka, wanakimbizwa kama wezi. Lakini mahindi yetu si bangi na tunataka yauzwe. Nasi tunataka mahindi yauzwe popote. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo wote tuwezeshe yauzwe tu. Kwa kweli tumepita hapa katika ziara ya kuangalia kilimo cha mtama, kilimo cha mkataba kupitia kampuni ya bia Tanzania TBL. Kuna kilimo cha mtama ambacho wakulima wanawezeshwa kulima vizuri na kupewa mbegu nzuri na kupewa utaalamu na kupewa soko zuri sana. Kwa sababu nimeambiwa mtama kilo moja ilikuwa shilingi ngapi jamani? 300. Lakini kwa kuuza kwenye kampuni ya bia tunauza shilingi ngapi? 550. Kwa hiyo kwa kilimo hicho cha mkataba wakulima wanaweza kutoka kwenye kuuza mtama shilingi 300 kwa kilo kwenda kwenye shilingi 550. Na maanake ni kwamba hata mtama si tu kwamba ni zao la chakula, lakini nalo ni zao la biashara. Kwa hiyo tumekuja kuangalia, kuwapongeza sana wote mliingia kwenye mkataba, kuipongeza sana kampuni ya bia na kuahidi tutashikamana na kampuni hii na wote wanaotaka kufanya kilimo cha mkataba ili Watanzania waweze kulima na kupata fedha nzuri. Au sio jamani? Kwa sababu leo hapa mpo pamoja na mambo mengine, shughuli za TASAF. TASAF ni mpango wa kupambana na umaskini. Hilo ni muhimu sana. Lakini nyenzo kubwa ya kupambana na umaskini ni kuweza kuzalisha na kuuza na upate fedha nzuri na kujivunia kile ulichozalisha mwenyewe. Changamoto kubwa ya kilimo kama mnavyofahamu, unalima huna uhakika wa mvua, afu unalima huna uhakika wa soko. Leo hapa nimeambiwa Kibaigwa hapo mahindi msimu uliopita bado hayajauzwa yote. Kuna mahindi msimu mpya. Kwa hiyo kuna changamoto la soko. Hilo tunapambana nalo na nimesema na nasema tena. Wenzetu wa usalama barabarani, mpakani, popote, acha mahindi yauzwe popote. Tusiweke vikwazo, kwa sababu vikwazo vya kuuza mahindi tunavyoviweka sisi ndani ya nchi yetu vinasababisha wakulima waliotumia gharama kubwa sana ya uzalishaji wakate tamaa. Kwa hilo ni wito kwa upande wa mahindi.
Lakini tunakwenda kwenye kilimo cha mkataba pale panapowezekana, kwamba watu hapa tuone wanalima mtama, unawezeshwa, unapewa mbegu, unavuna vizuri, unapata hela, maisha yanakwenda mbele, au sio jamani? Kwa hilo la mtama tumekuja kuliangalia. Tutarudi tena kilimo cha alizeti, kilimo cha mkataba. Lima alizeti yako, una hakika ya bei kabla hujaanza kuotesha. Upate mbegu uoteshe, upate ushauri wa kitaalamu, unavuna, soko liko pale pale, au vipi jamani? Hiyo imekaaje? Iko vizuri eh? Kwa hiyo hilo ndio tumekuja kuliangalia. Natoa wito kwa wakulima wote watakaopewa mkataba, wanapewa mbegu, unapewa huduma, tafadhali tuwe waaminifu. Tumepata changamoto baadhi ya maeneo, mtu akishapewa mbegu, amepewa huduma, siku ya kuvuna hata kumuuzia aliyempa mbegu na aliyempa huduma, kwa sababu kule kuna yale makato yale gharama. Sasa wale ni wachache, lakini wachache wa namna hiyo watafanya kilimo cha mkataba kishindikane. Sisi tunatunga sheria kali ya kumlinda mkulima na kumlinda yule anayetoa mikataba kwa wakulima. Lakini wakati mchakato wa sheria unaendelea, wazee wetu, kwanza kina mama wengi hapa na kina mama waaminifu sana, au sio jamani? Kina mama waaminifu sana, mtusaidie kina baba wote, hii mikataba tuiheshimu pande zote. Makampuni yakikupa mkataba lazima yaheshimu, bei iheshimiwe, na sisi tukivuna tuheshimu mkataba, au sio jamani? Haya, labda nikusalimie. Na mnamjua tuna rais wetu eh? Sisi tuna rais wetu eh? Tumempoteza rais wetu yule, amekwenda ametangulia mbele za yake, tumebaki na huzuni kubwa. Uongo kweli jamani? Huzuni kubwa sana, sio jamani? Mungu mwema ametuletea rais, ameingia kwa amani na ameleta matumaini makubwa, au sio jamani? Uongo kweli? Alafu mwanamama tena, hebu nione kina mama na kina baba nani watapiga Samia oye! Mbona kama vile kina baba wameshinda? Hebu tujaribu tena. Mheshimiwa Samia oye! Tumshukuru. Hapo sasa. Kwa hiyo na sisi maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais juzi wakati anaongea bungeni, alizungumza sana masuala ya kilimo, kwa sababu kinaajiri watu wengi na hatuwezi kuendeleza maisha yetu humu bila sisi kusimamia kilimo vizuri. Kwa sisi tutajitahidi, viongozi wote, DC wetu hapa, viongozi wote walioko hapa, tuna kazi hiyo kubwa. Ni hayo tu nimependa kuzungumza na nyie jamani, kutoa wito, mikataba itakuja, tuiheshimu, tulime kwa bidii, Mungu atusaidie na kazi isonge, kazi iende wapi? Hasa ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wengine kumbe hawajui. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana, Mungu awabariki.